Na sababu za kufanya marathon ni kuu mbili. Moja ni kujenga uelewa kwa jamii yetu kwamba tunafanya kazi ya kuweza kuwasaidia na kuwaibua watu ambao wana hizi shida na kuwasaidia bure bila malipo yoyote. Lakini pili ni kuweza viingilio vyote ambao wakimbiaji watakuwa wamevitoa vyote vitaenda katika gharama kutumika kama gharama za kutibisha hawa watoto katika hospitali wa shirika hapa nchini. Changamoto ziko nyingi na ni kubwa. Changamoto ya kwanza ni ile kwamba mtoto amezaliwa ana kilema, ana mdomo uko wazi. Jamii nyingi wengine wanaamini ni uchawi, wengine wanaamini ni laana, wengine ni mikosi na vitu kama hivyo. Lakini watoto hawa wanapozaliwa wengi wanafichwa kwa sababu ya unyanyapaa huku mitaani. Kwa hiyo wanafichwa, wanakaa majumbani, hawaendi shule. Kwa hiyo inakuwa ni mzigo kwa serikali na taifa kwa ujumla. Lakini kitu kingine ni kwamba hata wazazi wanaoweza kuwapeleka watoto shule, wakifika mashuleni watoto wenzao wanawacheka kwa sababu wana maumbile tofauti. Kwa hiyo wakishacheka watoto warudi nyumbani, hawezi kwenda shule tena. Kwa hiyo ni shida kubwa. Lakini shida nyingine ya kiafya kubwa ni kwamba mtu anapokuwa na mdomo wazi, ulaji wake unakuwa mbaya. Kwa hiyo mtoto anapojaribu kunyonya, ule mdomo hawezi kunyonya vizuri. Kwa hiyo wengi wanaishia kupata utapiamlo. Lakini pia ukumbuke kwamba kuna wale ambao wana matundu ndani juu ya mdomo. Wale wakila chakula kinaenda kwenye njia ya hewa. Kwa hiyo wanapata maambukizi ya homa ya mapafu. Kwa hiyo wanakuwa wanaugua muda wote, wanaugua, hawezi kukua vizuri. Na wengi wanakuja kufa kwa magonjwa kama hayo au utapiamlo kwa sababu hawezi kula vizuri. Kwa hiyo sisi tunawashauri waweze kuwaleta kwetu mapema wale ambao hawajafikia vigezo vya kufanyiwa upasuaji, ambayo kiwango cha chini kabisa ni kuwa na kilo 5 au angalau miezi 3 tangu kuzaliwa, wakiwa na shida ya utapiamlo. Sisi tuna vituo vyetu katika hospitali ya mkoa wa Dodoma na Mnazi Mmoja Zanzibar, ambako tunawapeleka wanafanyiwa huduma ya lishe mpaka wanapofikia ule uzito unaotakiwa, na tunawafanyia upasuaji, wanarudi majumbani kwao bila gharama yoyote.
Mbio hizi zimekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza mchezo wa riadha ndani ya mkoa wetu wa Arusha, na kuna baadhi ya wakimbiaji wengi tu ambao tayari wamewakilisha sasa nchi katika mashindano ya kimataifa, ikiwepo michezo ya madola na michezo ya riadha ya dunia iliyofanyika Oregon hivi karibuni. Ni mmoja wa wakimbiaji ambao walishiriki hizi mbio katika yale makala ya kwanza, na sasa wamekuwa wakimbiaji wazuri na tumewaendeleza, na sasa wanawakilisha nchi katika mashindano makubwa ya kimataifa. Na mbio hizi zimekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza mchezo wa riadha ndani ya mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Na shauri mabinti wenzangu wao wanashiriki kwenye mazoezi na kwenye mashindano mbalimbali ili tuwasaidie wale watoto walemavu ambao hawana uwezo, kwa sababu haya mashindano tukishiriki wengi, wale watoto watahudumia vizuri.
Na washauri vijana wenzangu tushiriki kwenye hii mbio, tukawasaidie wale watoto ambao ni walemavu kwa ujumla, tuseme ni mdomo sungura, tufanye kuwasaidia.